Assalamu alaikum jamia. Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia pumzi na uzima kuiona hii siku ama kuishuhudia siku ya ndugu zetu, jamaa zetu, bibie, sitaki kuliita Gigi, nitakuwa nakosea kwa sababu sasa hivi ni mke wa mtu, Mrs. Tarik. Yaani ingependeza zaidi nimuite Mrs. Tarik. Gigi, hongera sana. Nawia. Rawia. Lawia. Ah, samahani, usichoshe. Haya, sawa. Mwenyezi Mungu akawaongoze muwe na watoto wenye kumcha Mwenyezi Mungu, ndoa yenu iwe ya baraka. Unapoolewa kuna vishawishi vingi, kuna watu watakuvunjisha moyo, kuna watu watasema kaolewa kwa sababu ya Ramadhani, lakini Ramadhani ikiisha Gigi atarudi yule yule Gigi. Tunakuombea kwa Allah akusimamie, uwe miongoni, uwe barozi mzuri wa kutuinua sisi tutoke huku tulipo tukufate wewe, uwe miongoni mwa kina Snura Mia. Yaani Gigi ishangaze dunia. Usichokijua muulize mume wako. Mume wako anaijua dini vizuri sana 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 sana. Hakuna kilichochema kama kumcha Mungu. Yaani fanya ibada, muheshimu mume wako, msikilize mume wako. Hakuna kitu kibaya kama simu ya mume wako. Yaani simu yako ya kwako, ya kwake, ya kwake, kama unaipenda ndoa yako. Eh? Sheikh kasema mshe simu. Ah, Mungu afanyie wepesi. Mimi nawapenda sana, nisimalize maneno mengi. Tarik, unajua kila kitu. Wewe ndio uliosababisha leo hii tupo hapa. Wewe ndio uliosababisha Gigi akubali kukufata wewe. Basi uwe mume bora mwenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, mwenye kumfundisha yaliyo mema Gigi leo hii, asijutie leo hii kutuleta hapa. Yaani wewe ndio uwe kichwa cha familia. Kama unaitwa baba, baba kichwa cha familia, uonyeshe kweli mimi kichwa cha familia. Sio kuleta mboga tu, na kumfundisha yaliyo mema anayopenda Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum.